Huduma za usafiri katika barabara kuu ya kuelekea Nakuru kutoka Naivasha ziliathirika kwa muda mapema leo baada ya kampuni inayosimamia wahudumu wa matatu barabara hiyo kuandaa operesheni ya usalama wa matatu hizo. Usimamizi mpya wa kampuni ya huduma za usafiri barabara ya Nairobi Naivasha NNUS walichukua hatua baada ya lalama za abiria kuwa matatu hizo zinaendeshwa kwa kasi.
Baada ya usimamizi mpya wa kampuni ya usafiri ya umma barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru kupokea malalamiko kutoka kwa abiria kuhusu namna magari yake ya usafiri yanavyoendeshwa kwa kasi, wasimamizi hao walilazimika kufanyia uchunguzi machoni mwa madereva hao mapema hii leo. Ni hatua iliyosababisha mkwamo wa usafiri kwa abiria wanaotumia barabara ya Naivasha kuelekea Nakuru katika kituo cha Naivasha kabla ya magari hayo kuruhusiwa kurudi barabarani. Baadhi ya abiria waliisifu hatua hiyo, huku madereva ambao walipatikana na hatia wakiomba msamaha na kutozwa faini.
Mambo ya speed ilikuwa inakimbia sana kuanzia 80 kwenda 86, na tukakuwa tumenasa gari 50 ambazo tumekuja kuwa nazo hapa asubuhi, ambayo tulikuwa tunaangalia limit yao.
Kuna barua hata tumeandika ya ku apologize kwa makosa ile tumefanya. Kwa hivyo discipline naona at least itabadilika na itaendelea kubadilika.
Sana sana kwa mteremko ndio zinakimbia kidogo, zinakuja kama 86, lakini tunataka waende 80. Shauri ya kuangalia maslahi ya abiria wetu.
Makumi ya madereva waliathiriwa na hatua hii ambayo wameisingizia kutokana na ushindani kutoka kwa wenzao kujaribu kufikisha abiria haraka na kujiingizia pato.
Hiyo kampuni zingine zenye tuna compete nazo kwa barabara, kama zingekuwa za ku reduce, kama ni ile speed na discipline iwe juu, tuwe at least tunaenda lengo moja, tungekuwa tunashukuru, tungeshukuru zaidi.
Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya usafiri huo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Naivasha umesema hatua hiyo inapunguza ajali za barabarani.
Mpaka tuingie hakuna sasa hizo accident kubwa kubwa hakuna.
Kampuni hii ya usimamizi wa usafiri ina zaidi ya matatu 250 ambazo zinahudumu katika barabara kuu ya kutoka hapa jijini Nairobi hadi mjini Naivasha na Nakuru.